Kwa mtazamo wa mbali na kwa maana za kimantiki, nini maana ya Ukraine haiwezi kujisalimisha kwa Urusi? Hivi nani anaweza kuelewa kwa nini rais wa Urusi Vladimir Putin alikwenda Belarus huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akienda Marekani? Yaani kuna jambo la hatari litatokea katika siku za mbeleni. Kuna hatari itatokea kwa wote wawili, yani kati ya Urusi na Ukraine. Operation inayoendelea ni tafsiri ya kifo kati ya watu wawili hawa, ama rais wa Ukraine au rais wa Urusi, lakini hatari kubwa itatokea kwa Ukraine. Tukiachana na hayo, tuangalie haya. Urusi ilipanga mikakati na mifumo ya kuendesha oparesheni yake. Tunaweza kusema hivi sasa Urusi inatekeleza na kukamilisha kile walichokipanga kukifanya katika oparesheni hiyo. Kwa maana hiyo, yani Urusi yupo mbele ya muda na alishawaacha nyuma wa Ukraine na Magharibi. Tukijiuliza swali hili, vipi mpanga mikakati nini afanye katika mipango yake na mpangiwa mikakati? Nani ana nguvu zaidi? Leo tuangalie kimantiki maneno ya Zelensky anaposema Ukraine haiwezi kujisalimisha kwa Urusi. Maana ya neno kujisalimisha litumiki neno hilo isipokuwa kwa maana mbili. Moja, wanapokutana watu wawili wote wana nguvu ya kupigana, ndo litatumika neno hili la siwezi kujisalimisha. Siwezi kujisalimisha kwa nguvu nilizokuwa nazo. Mbili, ama watakapokutana kati ya watu wawili wenye nguvu na asiyekuwa na nguvu, yani mtu dhaifu atakaposema siwezi kujisalimisha, yani kuna maanisha hatari kubwa na kipigo kikali. Hivyo basi maneno ya Zelensky maana yake ni kana kwamba Ukraine inasema haina nguvu ya kupigana na Urusi, lakini tutakomaa katika vita vya maagizo ya Marekani, kwani Marekani wanatutuma na kututumia sisi katika vita ili aweze kukamilisha mipango yao na majaribio ya kuichunguza Urusi na nguvu zake za silaha, ili wapate kujua nguvu za Urusi na uwezo wao upo wapi. Na hiyo ndio sababu ya rais wa Ukraine kuitwa na Marekani ili Marekani iweze kuitangazia dunia juu ya uungaji mkono wake kwa Ukraine ni wa kudumu na ni wa muda mrefu, yani bado vita vitaendelea. Pia tuangalie maana ya maneno yaliyotolewa na Urusi. Urusi ipo tayari kwa mazungumzo. Kwa ufahamu wa kimantiki, yani hatutaki lawama baada ya vita, kwani tunajua kwamba Ukraine hawezi kuingia vitani na Urusi, lakini tumeanzisha operation kwa ajili ya usalama wa Urusi na kuizuia Ukraine kwa kibaraka na kujiunga NATO na kuwaondoa wanazi ndani ya Kiev. Kwa hiyo matokeo baada ya vita yatakuwa hivi: Urusi itasema tulikuwa tayari kwa mazungumzo na Kiev, lakini Ukraine haikuwa tayari kwa mazungumzo na haikuwa tayari kujisalimisha. Urusi pia, Rais Putin alipokwenda Belarus ilikuwa na maana yake, yani Urusi itatangaza vita kamili na kuendelea na vita vyake ili kuichukua Ukraine yote kwa kuungana na mshirika wake Belarus, kwa sababu Ukraine imekataa kujisalimisha, huku mamluki wa NATO na nchi za magharibi wakionekana katika mapigano. Mipango ya sasa. Urusi inapanga kuichukua Ukraine yote kwa sababu mikoa minne peke yake haitoshi kuizuia Ukraine kuikaribisha NATO katika mipaka na Urusi na Belarus. Hivyo basi vita vitaendelea hadi Urusi itakapofanikiwa kuidondosha serikali ya Ukraine. China inapanga kuichukua Taiwan na kuivizia kwa uvamizi, huku akifanya mazoezi ya kijeshi katika mipaka ya Taiwan. China wanaandaa bajeti ya kuingia vitani na Taiwan. China wanasema wataingia vitani kwa gharama na kuichukua Taiwan. Ukraine pia imeanza mazoezi ya kijeshi mpakani mwa Belarus, huku Marekani ikisema itamsaidia na kumuunga mkono Ukraine kwa gharama yoyote ile. Kama dunia itaendelea hivi, basi hakuna yoyote atakayejua yajayo, kama yatafurahisha au yatahuzunisha. Hivi mnadhani China ikiingia vitani, Afrika itakuwa katika hali gani? Huku Urusi ikiendelea na vita vyake Ulaya, na itakuwa katika hali gani? Marekani anamtaka Mchina pia, muda huo huo Marekani anamtaka Urusi. China amepitia shida, mateso katika kutengeneza uchumi wake. China haitokuwa tayari kwa sasa kunyamazia dharau ya aina yoyote ile. Marekani ipo tayari kumwingiza Mchina vitani na Taiwan, lakini Mchina hayupo tayari kuingia vitani kwa sasa mpaka bajeti ya vita itakapokaa sawa. Marekani anataka kumshusha na kumdhibiti Mchina kiuchumi. Je, Marekani ataweza kupambana na China pamoja na Urusi kwa wakati mmoja? Yajayo, European Civil War. Vita vya wenyewe kwa wenyewe barani Ulaya katika karne ya 19 hadi karne ya 20 kulikuwa na mtiririko wa mizozo na ugomvi, na kulikuwa hakuna maelewano ndani ya bara la Ulaya kabla ya kuanzishwa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ulianzishwa kama chombo cha kuja kuzuia matatizo na mizozo na kuleta amani ndani ya bara hilo. Lakini kinachoendelea hivi sasa na kitakachokuja kutokea kutokana na makosa ya baadhi ya viongozi wa bara hilo Kama alivyosema Rais Putin, bara hilo litaingia katika matatizo kwa usaliti wa viongozi wao juu ya watu wao. Viongozi wengi barani Ulaya wamekuwa vibaraka wa Marekani. Kwa maana hiyo tunaweza kusema bara la Ulaya limekuwa mkondo wa maji kutoka Marekani. Yaani Ulaya imekuwa chombo cha sera za Marekani. Hatima bara la Ulaya, wazungu walishazoea kuishi katika mazingira ya kuwa na uchumi mkubwa kutokana na gharama zao za maisha kuwa juu. Hivyo basi katika miaka ya baadaye, kama bara la Ulaya litashindwa kutuliza hali ya uchumi pale itakaposhuka na kuzidi kuporomoka, basi kutakuwa na uwezekano wa kurudi katika maisha ya nyuma na vita vinavyoendelea itawapelekea kuingia katika mizozo ya wenyewe kwa wenyewe kabla ya umoja wa bara hilo kuanzishwa. Pia kutakuwa na wasiwasi wa nchi nyingi kujiondoa katika umoja huo. Katika maisha baadaye ndani ya Ulaya patatokea na viongozi watakaokuwa upande wa Urusi na patakuwa na uwezekano wa baadhi ya nchi kujiunga na Urusi. Kipindi hicho vita vitazidi kupanuka hadi kufikia Marekani. Kwa mtazamo wa mbali, vita ya tatu itaanza kama hivyo, kama ilivyoanza vita vya pili na vita vya kwanza, kwani vita vyote vilianza kutoka kwa wazungu. Utabiri wa aliyekuwa rais wa Urusi Dmitry Medvedev, nini kinaweza kutokea katika mwaka wa 2023? 1. Kuongezeka kwa bei ya mafuta dola 150 kwa pipa na bei ya gesi dola 5,000 kwa lita za ujazo 1,000. 2. Uingereza itarudi katika Umoja wa Ulaya. 3. Kuanguka kwa Umoja wa Ulaya baada ya Uingereza kurudi katika umoja huo na kukomeshwa kwa mzunguko kwa pesa ya Ulaya euro. 4. Poland na Hungary kuchukuliwa kwa mikoa ya magharibi ya Ukraine ya zamani. 5. Ujerumani kurudisha dola la 4 baada ya dola la 3 la Adolf Hitler, yaani siasa za Hitler za upanuzi wa Ujerumani na kuzichukua nchi za Baltic, Poland, Jamhuri ya Czech, Slovakia, Romania, Jamhuri ya Kiev na wengine waliofukuzwa. 6. Vita kati ya Ufaransa na dola la 4 la Ujerumani, yaani siasa mpya za Ujerumani kuwa nchi kubwa, pamoja na mgawanyiko ndani ya bara la Ulaya. 7. Ni kutenganishwa kwa Ireland ya Kaskazini kutoka kwa ufalme wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini kujiunga na Jamhuri ya Ireland. 8. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani, mgawanyiko wa California, Texas kwa majimbo huru, kuundwa kwa jimbo la muungano la Texas na Mexico. 9. Uhamisho wa masoko makubwa yote ya hisa na shughuli za kifedha kutoka Marekani na Ulaya kwenda katika bara la Asia. 10. Kuporomoka kwa mfumo wa fedha, kuporomoka kwa IMF na kuporomoka kwa Benki ya Dunia, kukataliwa pesa ya Ulaya na dola ya Marekani kwa sarafu ya hifadhi ya pesa duniani. Mwisho. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Ladu. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.